Tukio kubwa ambalo limetokea kwenye kanisa la KKKT usharika wa Ipinda. Hakuna mtu aliye anaamini, hakuna mtu anaamini kile ambacho anakiona mbele yake. Yaani hakuna, sio mchungaji, sio mkuu wa jimbo hamini linalotokea hapa leo. Mchungaji mstaafu Mwaijumba ambapo alikuwa KKKT ambao watu ambao walikuwa ni nguli ambao walikuwa hawasikii hawaelewi ukimwambia chochote kuhusu KKKT. Leo karudi nyumbani ambapo karudi KKKT akiwa na furaha tele, lakini imefanyika, imekuwa kama sherehe kubwa sana hapa kwenye kanisa la KKKT usharika wa Ipinda kumpokea mchungaji huyo mstaafu wakijaa furaha, vigelegele. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini. Kwa nini wamefanya yote haya? Ni kutokana na kwamba hawaamini kinachotokea, kwa sababu mzee tunaogopa kusema mengi, mzee alikuwa ni tatizo. Ni mzee ambaye alikuwa anapendwa sana, lakini kurudi kumwona baba anarudi mzee wao, sio mjukuu, sio nani, kila mtu alijaa na furaha. Lakini kubwa zaidi aliloliomba mzee Mwaijumba kuomba msamaha mbele za waumini, lakini pia mbele za wachungaji wastaafu, kuomba msamaha kwa yale kusema kwamba nilikengeuka, ilikuwa ni miemko tu, lakini nimerudi nyumbani. Kufanya kosa sio kurudia kosa ndo kosa. Ni maneno yake mzee Mwaijumba. Tumsikilize akiwa anaongea kwenye madhabahu ya usharika wa Ipinda KKKT. Tumsikilize mzee Mwaijumba akiwa anamiminika.
Mnatupenda? Nawapenda. Sina mengi ya kusema. Wakati naondoka pamoja na mke wangu, tuliondoka kama wana wapotevu. Tulikula huko tukashiba, lakini tulipozingatiwa, Mungu tena akatujia kwamba kumbukeni nyumbani. Baba mkuu wa jimbo pamoja na mchungaji wa usharika, kwanza niombe msamaha kwamba samahani, tuliwakwaza kiroho tena sana, lakini Mungu, Waswahili wanasema Mungu si Asumani. Kuondoka kwetu kwenda KKAM, kwanza haikuweko KKAM, tulikwenda kama nguruwe anayewindwa anakimbia. Unajua bomu linapoanguka tunasawa hata watoto. Na mimi pamoja na mke wangu tukawasauni ninyi, hatukuwakumbuka kwa sababu bomu lililia pum, tukaanza kukimbia kila mtu kwake kwake. Lakini baada ya kutulia tumerudi tena. Tuliondoka ni siri ya Mungu, na kurudi kwetu ni siri ya Mungu. Kitu kikubwa sana tunaomba, ingawaje tumesamehewa na Mungu, lakini tunaomba msamaha hata kwenu ninyi. Mkitusamehe hata malaika wa mbinguni wanashangilia. Mtusamehe sana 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 sana.
Yesu. Ulile
Ngwege Kinyakyusa ingambu yangu na tule nompoke, yani tuna Mwokozi Gwakisa yoja tata wangu, yani mtu wa huruma Gwakisa Mwakilongo mbabeligwe Pangamanga kange ngendie papapa one ndi mwenyeji vyo waipinda mbombie fijo hapo kufuma mwaka 79 wande papapa nilikuwa mchungaji wa hapa hapa. Kyala tukontufya fijo kyala bombo wabona mwe bandu wa kyala yufantolo mmade munjosi yufande munjosi bano wa kyala wotukwandike pangike twaibananje fijo na wazee wa Mwakyusa leleleno kipanga kinywamu fijo banyokyala leno nisile kunongo jangu konde kwitu uyu Mwejumba Mwejumba mwinangu fijo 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 panademu tubombye nawe twenda nawe kanunu fijo kufuma lotwandile mbombo twakonganaga nine numwene nikuti kyala batule bantu bakyala lero no kabalelo kakusulo kwakusulo kwakusulo fijo tusibwene syosa obufe bwingi embombo nyali nyingi lero tumkole Kristo Yesu mfike papapa. Amina.
Bwana pewe sifa. Kwa majina anaitwa Godfrey Anyandwile Mwasanya. Huduma yangu ilianzia Dayosisi ya Mashariki na Pwani mwaka 88. Ipinda Baba Mwakyusa walinipokea hapa. Baadaye nikaenda kwenye eneo la misioni ambapo nimekaa zaidi. Nimekaa kwenye zaidi ya miaka 19. Baadaye baada ya 2006 nikastaafu. Nikarudi tena Ipenda kwenye kazi za umoja dini shuleni. Sasa hivi nimestaafu, ni mzaliwa wa Mwaya Ziwani, baba alitoka Mpuro kwa Wakenani Mwantende, baadaye tukarudi tena Ngolera. Mpaka sasa tupo baba na mama amelala pale. Sasa hivi mimi nimejenga boda, nimestaafu. Bwana awabariki.
Mungati gone ndi mumbombo nimestaafu ipinda mbombile fijo kufumu kupagwa mpaka lelo nina miaka 82. Mungati kanini nde nkosi nde kangale. Asante.
Tuwapokee wazee hao mara tatu. Asante sana. Watu wa Mungu, kabla sijatoka nizungumze hili. Dayosisi yetu sasa hivi ina uhaba sana wa wachungaji.